Karibu tena tuangazie taarifa ya tanzia ambapo hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Naurien Regae eneo la Kakuma, Turkana Magharibi, kwenye mkasa wa moto ambapo watu watano walifariki, miongoni mwao mtoto wa miezi 9. Walioshuhudia kisa hicho wanasema kuwa jiko la makaa ambalo halikuzimwa vizuri lilitumika kupika chakula huenda ndilo lilikuwa chanzo cha mkasa huo. Hata hivyo, juhudi za wakazi kuzima moto huo ziligonga mwamba, kwani moto ulikuwa tayari umeteketeza nyumba hiyo na hakuna aliyenusurika, huku pikipiki na mtungi wa gesi ikiteketea vilevile. Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Turkana Magharibi, Mwachaunga Chaunga, amewahimiza wakazi kuwa waangalifu wanapotumia vifaa vya kupikia.
Sana kijana yangu, so nikakimbia. Vile nilikimbia, hatungeweza kuokoa watu kwa sababu boma pia ilikuwa imeshikana, na tulijaribu mahali tuliweza.
Tulijaribu tukabomoa gate, tukaenda tukafunja dirisha. Baada ya kufunja dirisha, tulijaribu kuitana kama kuna mtu ako ndani, hatukuweza kuona mtu ndani. Kwa hizo masaa tulijaribu kuzima moto, lakini hatukuweza kwa sababu hatukuwa na vifaa ya kuzima moto.
Ile walilala, sufuria iliweza moto iliendelea kukokota na ile chakula ikamaliza maji. Ilipomaliza maji na waka sasa nafikiri moto sasa ikalipuka na ikashika curtains ya nyumba. Ilianza na curtains, so ndio ikashika sasa kila upande.
Tuliweza kuona pale ndani ya nyumba kulikuwa kuna gas, kulikuwa kuna jiko ya nyingine ilikuwa inawaka, na pia hapo karibu na hiyo jiko palikuwa pana pikipiki, na ukiona hizi vitu vyote, ile gas ni kama imelipuka, ile pikipiki imechomeka vibaya sana, na moto ukasambaa ukaenda mpaka maeneo mengine ya nyumba.